Ukija duniani mwenzako atakuwa anakukumbuka, ila wewe utakuwa umepoteza kumbukumbu. Sijui utakuwa wapi. Na ukirudi duniani wote na waua wote, kwa sababu mtakuwa hamna nguvu.
Kuhusiana na Sere, mimi sitapoteza kumbukumbu Sere, mimi nitamsahau. Mimi sina shida nalo. Ila mimi tu issue yangu moja tu ambayo naona kwako wewe, wewe ndio utapotea katika hii dunia. Yaani wewe kabisa kuanzia tu sasa hivi tayari wewe umeanza kupoteza nguvu zako baada ya kutumia tu pale alipokuwa anafanya ibada. Na kitu kingine nikwambie tu, wewe kama unajiamini kwamba utatukuta sisi, maskini ya Mungu, wewe ndo hatukukuti. Yaani hautaweza kuonekana, yaani ndio huwezi kuonekana. Yaani mpaka sasa hivi tunaongea na wewe uko katikati ya kurudi huko ulikotoka.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeinambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesa jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi si
Alafu kitu kingine Salumu, nikwambie mimi issue ya huyu Sere sijui mimi nitapoteza kumbukumbu, na yeye pia sijui atakuwa nazo kumbukumbu, lakini atanikumbuka. Tutaonana tu, kwa sababu yeye ndo anavyo vitu vya kufanya mimi niweze kukumbuka. Hawezi kusahau kunikumbusha kwamba ile kuna vitu fulani hivi hapa tulisha kuvifanya, na mimi nitajitahidi kuzikumbuka hizo kumbukumbu. Sijui umenielewa? Alafu kuanzia leo sasa nikaongea na watu ambao tayari tumeshaanza kuachana nao.
Ah, bora hata mmeondoka, maana mlikuwa mnanisumbua. Ah, na umeachana maumivu. Ai.
machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeinambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesa jinai na
Kwa namkimbia huyu. Dada ulimfanya nini? Au ndo wifi?
Nimfanye nini tena? Mimi naona anakimbia, muulize mwenyewe.
Eti alikufanya nini? Mbona muogopa?
Huyu kaka yako kashawahi kunitishia maisha.
Mtishia kumuua au?
Ah, nimekumbuka. Ah, Maila, tusameane bwana, mimi nilikuwa tu nimepitiwa yale mabange bange tu yale, tusameane.
Kipitio ukaenda wapi uliamua?
Nilimkataza kwamba sikanyage pale nikiafu akiniona mimi ayo anakimbia. Sasa ndo akadhani ndo akakimbia. Kwa hiyo tusameane, mambo yote yaishi.
Nitaamini vipi kama umenisamehe?
Amini hivyo hivyo, mimi tayari mbona mimi sasa hivi hapa. Sina jambo lolote, ndo tunatoka hapa. Tunatoka kanunue kamsosi na njaa. Kwa hiyo tusameane tu.
Maila, kiukweli kabadilika. Sasa hivi ka change kabisa. Yaani sasa hivi kijana mzuri, sio kama huko nyuma. Sasa hivi kakangu mzuri kabisa. Mimi nilikuwa napenda kutembea naye kijana mpumbavu, nikiwa nikipita hapa naitwa nilia kijana kibaka, mimi kutembea naye siwezi kabisa. Kwa be free, kijana mzuri kabisa sasa hivi, wala havuti sasa hivi. Eti unavuta? Mbona havuti sasa hivi?
Sawa. Mi nijua kila siku ndo hivyo hivyo. Maanake huyu kaka yako hapoagi.
Alikuwa zamani, ila sasa hivi wenda wapi?
Nenda hapo sokoni.
Sokoni sio kupona, sasa ulikuwa unaenda huko unakimbia.
Wenge ankuogopa. Ndio sura na nige twende. Twende tuongozane.
nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, Na inafika mwisho, maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi, nitazikwa kwa majeraha. Maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeniambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza.
Kaa chini. Wewe kaa chini. Sasa kunieleza.
Sina kitu kweli, mimi sina kitu.
Kaa chini. Toa kile kitu ulicho nacho.
Mimi sina kitu, nimeagiza nikatoa hela.
Oya, au nikukate panga.
Hamna.
Toa kitu ulicho nacho. Weka simu hapo.
Jamani, nimeagiza nikatoa hela.
Weka simu. Oh. Vua hiyo saa. Vua saa. Sisi tuko mgani, sisi tulikuwa tunaongea. Tunaongea mara mbili mbili. Vua saa. Vua viatu hivi. Vua shati.
Sitaki. Karibu.
Asante.
Vipi? Bwana, kuona unatembea kama sijui unaumwa au ndio jua kali au swaumu.
Poa mzima. Jua kali. Acha tujua swaumu ndugu yangu. Acha.
Karibu tu.
Yaani hapa swaumu kali naona kama vile masaa kila asante.
Karibu ukae.
Yaani swaumu hapa swaumu kali jamani. Ushaenda kwa daftari manake hapa.
Mimi tena.
Mfungaji peke yangu Daudi. Juzi kasema kafunga ndugu yangu. Na mkuta kwa PS anakula maandazi. Daudi huyu. Sawa kwa
Mimi na imani anafunga.
Daudi, bora Daudi afunge, nilimkuta PS anakula maandazi. Alinifurahisha, alinishinda tabia.
Yaani sasa hivi yaani ukimwona ile imani.
Kafanyaje?
Sio yule uliomzoea.
Haki ya Mungu acha. Kafanyaje?
Kabadilika mdogo wangu. Kwanza nataka arudi shule.
Kuhusu suspension.
Sijajua sawa huyo Daudi. Suspension. Tushaongea na mwalimu atasubiria hizo wiki mbili alizopewa lakini anarudi shule.
Kumbe ni wiki mbili.
Ndio.
Hata sikupata kuifungua.
Mimi nilifungua nikasoma wiki mbili. Vipi wewe huyo Daudi?
Daudi kachange. Sema tu mdogo wangu ani kosha kutokufunga mkubwa. Eti kaekti kafunga afu jioni nikabia nimeshaandaa futari. Kimekuja tu nimefunga. Ndio nikamwangalia wakati PS pale kipo kinakula maandazi.
Ungekuwa unalinyima chakula kwanza asubuhi hadi jioni au liki hela sijui liende sokoni, au unaliacha linashinda njaa.
Yule atadokoa hata vyakula vya jioni.
Bora litafunga.
Shati.
Jamani, mimi niache.
Afu mimi sipendagi niongee mtu anaanza kujilizaliza.
Mtoto kaniagiza dukani.
Vua shati. Wewe vua shati.
Jamani, kaka nisaidieni.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho, maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi, nitazikwa kwa majeraha. Maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeniambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Siri zangu zimevuja, naye pekee ndo anayezijua. Madhaifu yangu haki ya Mungu ameniumbua.
Nilidhani ananipenda, siku moja tungejenga nyumba nzuri ya upendo, huyo mshenzi kashaibomoa. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana.